Mimi naitwa Omari Chumo Omari, ni mkazi wa Kinondoni Mkwajuni. Mimi shughuli zangu ni ufundi na uraida wa pikipiki. Mimi nilianza 2013, aliniinspire Masudi Hamisi, yeye ni kama mwalimu. Baada ya kumuona ndugu yangu mimi, rafiki yangu wa damu Masudi Hamisi akiwa akini challenge kama brother. Ona, baada ya kuni challenge mimi mwenyewe niko nalo moyoni kama moyoni, nilitaka nijue kama yeye ya nikawa najichallenge mdogo mdogo barabarani, ila kuna siku moja nilikwenda kujichallenge maeneo ya Kinondoni stereo ya baada ya kujifunza funza, baada ya dakika mbili tatu nasema nijifunze mara mwisho, naweza nikaweza ya mambo kweli, nikajifunza. Ila dakika ya mwisho katika kujifunza kwangu nikadondoka. Baada ya kudondoka nikaumia sehemu ya asili, maeneo ya nyuma huko, nilichubuka sehemu ya makario ya. Kwa bahati nzuri nilikuta pikipiki yangu mimi mwenyewe kama mwenyewe, sikutaka msaada kwa mtu yoyote, kwa sababu kukopo hakuna mtu yoyote. Sehemu ambayo kopo najifunza iko kimya, haonekani mtu yoyote ishoti. Nikajikokota mpaka nyumbani. Baada ya kujikokota mpaka nyumbani, ndugu wakanisaidia. Baada ya kunisaidia kunipeleka hospitali, kwa kweli nilitulia ndani ya mwezi mzima ndani, sikujua hata nguo ya nje kuivaa ndani ya mwezi mzima. Ila nikashukuru Mwenyezi Mungu kwa kile jambo nilikuwa nalitaka mimi akanijalia mpaka kujua mpaka sasa hivi nimejua. Nilichukua ndani ya miezi 6 kwa kujua kila aina ya style. Yule aliyopata ajali sisi ni ndugu yetu, rafiki yetu wa damu, anaitwa Junior Msawila. Ajali yake ilitokea Masaki Element. Ilinipa hofu sana na maumivu makubwa sana. So uzembe, ila mwenye uzembe mwenye gari. Ya, kwa sababu alipita njia sio ya kwake. Serikali tunaomba tusimamie kama ndugu zao, watoto zao, wanao, sisi watoto wao. Tunaomba watuandalie viwanja ambao sisi tunaweza tukafanyia mazoezi, tunaweza chochote tukakifanya kwa sababu ya premier letu hili, japo hajatolewa macho sana, ila kwa sisi vijana wa Dar es Salaam Bongo hapa tunaupenda huu mchezo. Tunaomba serikali yetu tuangalie na sisi tunakuwa vipi kipaumbele. Tunaitwa Dar Bike, sehemu maalum ni Kawe Tanganyika Packers. Huwa tunafanya mazoezi Jumamosi na Jumapili. Katika Jumamosi na Jumapili huwa tuna makundi mawili. Tuna maraida ambao wanacheza uwanjani kama uwanjani motocross. Tuna kundi lingine ambao ni watu wa dede kama hivi unavyoona mimi ninavyocheza. Yaani kwa hapa naongelea aina tatu. Kuna motocross, watu wa uwanjani, kuna watu wa safari kwamba wanaleta mikoa mpaka mikoa, kuna watu sisi ambao tunaupiga dede kama dede.